Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mzima mtu anakuja namuombea, naona maajabu makubwa. Ninapomuombea hivi anaona maajabu, anaenda, hakuna shukurani. Ninawachwa nikiwa ninalia. Milango yangu haifunguki, lakini yao nikitaja inafunguka. Kwa nini inafunga? Kwa hivyo Bwana anaweza akakutumia kwa wengine, lakini asikutumie wewe kwa mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu tuko kipindi hiki ambacho ni cha kwenda mbele za Bwana, ni vizuri tujue ya kwamba tunahitaji Mungu pia atutumie, hata kama tunatumika kwa watu wengine, atutumie kwa mambo ambayo tunahitaji, ni sababu tuna mahitaji mengi tunahitaji, lakini nasi pia mlango wangu ufunguke hata kama wako na kufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama unainua biashara ya mtu mwingine kwenda kuinua na kuibariki, hata pia wewe kazi yako ikawe ina faida katika maisha yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe waangalifu na tujue kuna shida gani katika maisha yetu. Ni sababu saa zingine tunakuwa wasaidizi wa kuvukisha. Tunakuwa reli. Tunakuwa ile reli. Lakini kile kinachopita juu yake ni kikubwa zaidi, lakini kina manufaa. Lakini reli inabaki pale pale miaka yote. So reli ni ya kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wasaidizi nasi tuwe wabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wasaidizi lakini nasi tuitwe wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Joshua kaambiwa na Mungu, Joshua amka sasa. Joshua 13. Amka sasa, ni sababu hata kama ulivyo mzee sana, kuna nchi nyingi sana unaenda kuzipokea. Baraka haina uzee, haina ujana. Hiyo ni milango iliyofunguka ya Joshua kupokea nchi nyingi, kuzikumbatia, kuzipata, kuzitawala. Ni milango iliyofunguka. Alimtumikia Bwana. Hakuna hata mahali nilisikia Mungu akisema ya kwamba ninajuta ni sababu yako Joshua kwa kukuweka mafuta. Bali aliambiwa amke, nenda ukajinyakulie. Akaambiwa Joshua, mahali popote utakapo kanyanga na miguu yako utajinyakulia, utajinyakulia. Milango ya Joshua ilikuwa imefunguka, haina shida, haina shida, ilikuwa imefunguka popote aendapo. Leo hii tunakaliwa na anga, hatujajua. Unajua kuna wakati ambapo saa zingine mtu huwa na mali anauliza, na hizi nitakula na nani? Anajaribu kufikiria mpaka anapigia wengine simu, nataka mkuje mtembee, sababu ako na kitu, ako na kitu mkononi. Hata anachinja kabuzi, anakuambia siku fulani utakuwa wapi, sababu anataka useme hauna mahali utakuwa, anakuambia njoo tukule kabuzi, sababu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa nini anabarikiwa? Mlango wake hata anafungulia wote waje. Sijui kama wako unafunguaga wote ama unafunguaga nusu nusu, ndio watu wajue. Wa kwanza 15, twende pale mstari wa 9. First Samuel 15 verse 9.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza 15 verse 9. Na tusome. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu Ndicho walichokiangamiza kabisa. Verse 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate wala hakufanya nilivyomwamuru.
Simamia hapo, shikilia hapo. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema nimejuta. Neno kujuta ni kuregret. Kwa nini mimi nikamteua huyu? Kwa nini mimi nikamteua huyu? Kwa nini mimi Mungu nikamuita huyu? Kwa nini nikamuita huyu mzee? Kwa nini nikamuita huyu mama? Kwa nini nikamuita huyu msichana, huyu kijana? Kwa nini? Kwa nini nikamuita? Biblia ikatuambia ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimetawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, amerudi nyuma. Yaani wakati ambapo Bwana anataka kukutumia ama amekuelezea maisha ya Ukristo, alafu aona umetenda kinyume na maisha ya Ukristo, huwa anaona mtu ambaye anarudi nyuma. Na unajua kurudi nyuma hata kwa askari, jeshi linalopigana, kikundi cha kwanza kiende hivi, alafu kingine kitumwe, alafu wale wa mbele warudi nyuma, waanze kurudi. Ni hatia. Mimi huwa nasikia, sijai enda kwa jeshi, lakini mimi husikia ya kwamba unapigwa risasi uondoke ndio wapite. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu huona kurudi nyuma, huona mtu ambaye hakuna mahali wanaenda na Mungu. Ni sababu vitu vingine Mungu anaweka ndani yako ndiye akutumie. Wewe ni binadamu na anaweza kukutuma kwa binadamu mwenzake, sababu utukufu wake ni mwingi sana, hawezi kuja mwenyewe na huo utukufu akashuka. Ni sababu Mungu sio mwenye dhambi. Kwa hivyo anaposhuka atachoma wengi, ataua wengi, lakini anakutumia wewe. Mungu anakuongeresha asubuhi, anakuambia amka, nenda kanisani. Unasikia moyo wako unataka kwenda kanisani, lakini unasikia baadaye sauti ingine, wewe lala, hata umechoka jana sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikatuambia ya kwamba Mungu akaanza kujiuliza, sasa huyu mtu niliyemteua, niliyomtia mafuta, huyu mtu amerudi nyuma, asinifuate wala hakufanya nilivyomwamuru. Sasa hapa ni yale mambo ambayo umekuwa Mungu akiongea. Mungu ameongea aidha na watumishi wa Mungu wakakuelezea wewe, lakini kufanya haufanyi. Wewe umekuwa subua. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa subua. Biblia inasema ya kwamba Mungu akawacha, akamuacha. Na unajua kuachwa na Mungu, mtu hajuangi amewachwa. Sijui kama mnajua. Wakati Mungu amekuacha hujuangi kama amekuacha. Utarudi kujua baadaye wakati maisha ilienda. Sasa mahali hata iwezi tengenezeka ndio unajuaga, haya, kwani Mungu aliniwacha? Kile kitu nilikuwa nacho sina nacho. Haya, kumbe nilikuwaga hivi na sasa siko. Sasa baadaye kila kitu kimeenda ndio una realize. Huwezi jua Mungu alikuacha. Unless pengine uende kwa mtumishi wa Mungu ambaye pengine apewe nafasi ya kukwambia wewe, Mungu ananiambia ulitoka njia za Mungu, rudi katika njia za Mungu. Nadhani kuna wengine wameambiwa hivyo. Wewe rudi katika njia za Mungu, ulitoka. Sasa na yeye ni sababu Mungu akikuacha haukuangi na ile roho hata ya kukurudisha. Hata ukiambiwa na mtu wewe uliwacha Mungu, unaonaga huyo mtu hata haelewi vile anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Sauli mwenyewe ana nabii hapa, ana mamlaka hapa, ana jeshi yote, ana nchi mzima, ana kila kitu, lakini Roho wa Mungu ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ameenda, lakini vile alivyoenda hata kunyang'anya, hakunyang'anywa mamlaka immediately. Sasa hapo ndio siri inakuaga. Kile ulikuwa unafanya hautakuwa ukikosa kukifanya, utaendelea tu kukifanya, lakini Mungu alitoka. Sasa unawachiwa ukavu, ukame. Sasa wewe utawacha ukisema dunia iko hivyo, nchi iko hivyo, maisha iko hivyo, ndio tunaenda hivi. Lakini Roho wa Mungu alitoroka. Ni sababu Roho wa Mungu hakai kwa kichwa ngumu ya kiroho. Unajua kuna kichwa ngumu ya kiroho. Sasa wacha ya kichwa ama ya mambo mengine. Kichwa ngumu ya kiroho, anasikia lakini kutenda ni shida. Lazima afanye kitu fulani. Lazima mwingine alale kwa kitanda ndio akubali Kristo. Lazima awe mgonjwa, lazima anyang'anywe biashara yake yote ndio ajue Kristo. Huyo ni mtu ambaye kichwa ngumu katika kiroho. Lazima afanyiwe sarakasi ndio ajue Bwana. Sasa huyo mtu anakuaga kila wakati ni kwenda na kurudi nyuma, haendi kabisa. Na hao ndio wanaitwa noise makers, spiritual noise makers. Spiritual noise makers. Kelele tu kwa Mungu, kelele, Mungu uliniwacha, sijui mimi nilifanya, sijui nilitoa dhabihu, sijui nilitoa tithe, sijui nilisimama na mambo yako, lakini Roho alienda hata kama ulitoa. Roho ashaenda hata kama ulitoa. So they become noise makers, spiritual noise makers. Naye shetani anaandika noise makers sababu ako na hiyo register noise makers. Si unakumbuka, mfinye kabisa huyu mtu hata alituangamiza wakati alikuwa anapelekana na Bwana. Hivyo ndivyo Sauli alifanyiwa kazi na shetani, na baadaye akakufa katika vita, akakufia huko. He dies. Sababu gani? Sababu ya kutokusikia. Ndio alisikia, lakini kutenda ni shida. Alisikia, akasikia, enda kwa Wagogi ukawaue, ukawamalize mpaka mafalme zao na kila kitu usibakishe. Alisikia na akachukua hatua na akaenda huko, lakini matendo yake hakutenda kama vile Bwana alivyokusudia. Mungu akasema ya kwamba ninahisi moyo wangu nikiwa Mungu, huyu mtu amenidhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo wengine wanatenda, hata unachukua hatua ya kufanya, hata unafanya, lakini haufanyi vile inahitajika katika utukufu wa Bwana na katika ufalme wa Bwana. Huyu ni mtu aliyejua kutoa dhabihu. Hata aliwasha hizo vinono, akaambia Samueli, hata nimeweka hapo ndio nitoe ibada yangu. Hizo senge na hizo ng'ombe ni za kufanya ibada. Kwa hivyo alijua jinsi ya kufanya ibada. Leo hii ninaongea na mtu anajua kufanya ibada zake, mtu anajua kufunga, mtu anajua kutoa tithe, mtu anajua kutoa dhabihu. Ninaongea na wewe na shida yako ni hiyo, ni sababu bado ile ugumu hauja kutoka. Hutaki Roho Mtakatifu akuongoze vizuri, nataka kupeleke nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hutaki Mungu akutawale, hutaki Mungu akutawale vizuri, ni nusu nusu. Unatumika ndio, unafanya kazi ndani ya kanisa ndio, unaweza kufanya kile Mungu anakuambia ndio, lakini haukifanyi kama vile Mungu alivyokusudia ukifanya. Mungu anaongea na wewe. Mungu anaongea na wewe. Mungu anaongea na wewe. Siku ya leo Bwana anaongea na wewe. Hakuna kitu kibaya kama Bwana kusema ya kwamba nimejuta.
Nimejuta ni sababu ya kuchukua huyu mtu nikamfanya vile nilivyotaka. Leo hii Mungu anakuongelesha, anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ndio unachukua jukumu, lakini wewe unachukua jukumu kama vile Roho wa Bwana alivyonena katika maisha yako. Unachukua jukumu kama vile Roho wa Bwana alivyonena ndani yako. Hiyo tabia inatuma Mungu akuache. Hiyo tabia inatuma Roho wa Bwana aende akuache. Mfalme wakati ambapo mtumishi wa Mungu Samueli alipotumwa kwake, alisema ya kwamba naliona, sababu wakati ambapo haufanyi kile ambacho kinahitajika, uongo unaingia. Uongo unaingia. Unaingia ujeuri. Anaulizwa ulifanya, anasema nilifanya kila kitu. Saulo ama Samueli anamuuliza, kwa nini nasikia sauti ya kondoo ikinena katika masikio yangu? Anachekacheka kidogo. Kawara, kawara. Anachekacheka kidogo. Anamwambia, si unajua tu kuna kondoo ziko pale na nimekuja nazo ndio tumchinjie Bwana. Akaulizwa, na wewe ulisema, na Mungu alikwambiaje? Alikwambia uende umalize mpaka hizo nono na hizo koda. Uzimalize. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tumwa na Mungu hata kanisani. Ulete kitu kanisani, ulete. Ulete. Lakini utatoa toa. Na utaenda kumwambia Mungu, hapana Mungu nilifikisha. Nilifikisha. Siku moja tukiwa watoto wadogo, tulikuwa tunatumwa mikate, slice bread, wakati zilikuja. Sababu kitabu hakukuwa slice bread, ilirudi kukuja baadaye. Kwa tunakula, ilikuwa inaitwa bofru. Bofru ni kusema imeshikana yote, imeshikana. Sasa tulikuwa kabla tufikishe nyumbani, kuna vile tulikuwa tunakata na kawembe vizuri, tunatoa toa katikati. Alafu tunafunga vizuri. Tunakulia huko kwa barabara. Tukifika mama anatuuliza, tunamwambia sijuagi hata mikate tunanunua kwa maoni, sijui ni karatasi kubwa kuliko mkate, lakini sababu iko na mwisho na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tukafanya hivyo safari kama tatu. Mama akajua sasa atarudi. Unajua ni ushago, wanajuana na mwenye duka. Arudi kwa duka. Na hii mikate yako kweni inakuaga karatasi ni kubwa kuliko mkate. Kweni ya siku hizi inatengenezwa. Akaulizwa mama fulani, hebu lete. Akasema, ah, hii imekuliwa. Akafanya fanya hivi, ni mwanaume, tukaonekana. Mama akatwambia kujeni mkule mkate. Na sisi tunaingia kwa nyumba bio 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 bio, kujeni mkule mkate. Si mama anajua vile anatengeneza watoto polepole. Eh? Na ametengeneza ka strong tea kule na mkate. Akarudi akafunga mlango ati majirani wasikuje. Kumbe sio majirani wasikuje. Ni majirani wasijue kile kinaendelea wapi? Kwa inyu. Tulinyoroshwa, tukanyoroshwa, ukajaribu kuingia bedroom, anakuja huko. Hachoki, unatoka bedroom, ukiingia kwa kitanda chini, huko ndio unasikia hata kimeumana, mpaka unachukua mikono unamwambia sitarudia tena. Haleluya. Ninaongea na watu ambao watachukua mikono leo waseme sitarudia tena.
Amen.
Sitarudia tena. Ni sababu ya kuwa kuna mambo ambaye Mungu amekupitishia. Kuna mambo ambayo Mungu amekupitishia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hao ni wale ambaye Mungu anaongea ndani yao, wanatoatoaga huko kwa barabara na akili zao. Anaambia enda kwa hiyo kanisa ufanye hivi. Go and do this. Alafu anakuja na exchange. So tunaweza fanya hivi. Tunaweza fanya hivi, you exchange, na sauti ilisema fanya hivi. Unatoa tu slice.
Acha kiboko ikuje. Ikikuja inachapaga mtu mwenyewe. Leo hii nimenyosheka hivyo, nimekuwa mzee sababu ya ile kiboko ilipita juu yangu. Sasa hata nikiona mtu naonaga kumkosea ni kama atanipiga. Na mimi ni mzee na niko na afya, lakini sababu ya ile kiboko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha hiyo kiboko iliyokushika iwe ya mwisho. Simama vizuri katika kiroho. Ni sababu mwezi huu ni wa kutengenezwa na Mungu. Mungu akubariki na akuinue. Ni sababu mwezi huu ni mwezi wa Bwana.